Ikiwa leo ni maadhimisho ya siku ya mtoto duniani kote, ambapo Baraza la Umoja wa Mataifa UN mwaka 1959 liliamua tarehe 20 Novemba kuwa siku ya mtoto duniani, likiwa na lengo la kulinda haki za mtoto na kumjengea mazingira bora ya kuishi. Baadhi ya watoto wa shule za msingi wametoa vilio vyao juu ya haki zao kwa wazazi na jamii kwa ujumla.
Wazazi sikieni, usiku kuwa na vitu hatarishi. Enyi wazazi, walindeni watoto wenu. Tunataka
Haki zetu! Hasa watoto wa kike vijijini, wanaume tu wanaweza kuruhusiwa kwenda shuleni, lakini wasichana hawaruhusiwi. Tumechoka, tunataka nini? Haki zetu!
Leo nimekuja na dukuduku langu. Dukuduku langu ni kupewa mzigo usiokuwa kwenye umri wetu. Kwa mfano, mtoto wa miaka 4 anatishwa ndoo kubwa ya maji. Hivyo tunataka
Haki zetu! Baba na mama walezi, jamii na serikali, haki zetu tambueni, muweze kututetea, haki ziwepo nyumbani na mashuleni sawia, haki zetu tutendewe, madhara tuepushiwe, jamaa yoyo, oh yoyo. Tuna haki ya kupendwa, haki ya kusikilizwa, chakula bora, malazi, matibabu na elimu. Tuna haki ya kulindwa, pia nyingine sawia, haki popote lazima, watoto kutimiziwa, jamaa yoyo, oh yoyo.
Wakili TV imefunga safari hadi Dodoma na kufanya mahojiano na wakili Neema Mushi juu ya sheria ya watoto na haki zao kwa ujumla.
Sasa sheria hii ya mtoto imeorodhesha wajibu wa mzazi katika sehemu ya pili, na kusema kwamba mzazi yoyote ama mlezi wowote wa mtoto ana wajibu wa kumpatia mtoto chakula, malazi, mavazi, elimu na mazingira safi ya kuishi. Na imeenda mbali zaidi na kuelezea kwamba mzazi atakapoona labda kwamba, kwa mfano nilisema kwamba mtoto ana haki ya kucheza, atakapoona kwamba mchezo ambao huyu mtoto anatakiwa kushiriki labda unaweza kuleta madhara kwa afya yake, ndipo ambapo anaweza kumzuia. Lakini bila kuwa na kizuizi, yaani bila kuwa na tatizo hilo, basi wazazi wanatakiwa kuhakikisha watoto wao wanapatiwa mahitaji yote hayo. Lakini pia sheria yetu imeenda mbali zaidi na kuweza kuendana na mila na tamaduni za Kiafrika kwa kuorodhesha pia wajibu wa watoto, wajibu wa kushiriki katika kazi za kuhudumia nyumbani, wa kutunza watu wazima ama tuseme walezi wao wale ambao umri umeenda kidogo, umesogea kidogo, na wajibu wa kushiriki katika shughuli za kitamaduni za taifa. Lakini pia katika kutafsiri sasa wajibu huu wa mtoto, Kamati ya Haki za Watoto ya Afrika imeenda mbali zaidi na kusema kwamba mtoto kutokutimiza wajibu wake isiwe ndo kigezo cha kunyimwa haki zake. Kwa hiyo ule wajibu wa mtoto upo, lakini kutokutimiza isiwe kwamba ndo kisingizio cha kusema kwamba asipate haki zake. Lakini pia sheria yetu ya mtoto specifically imesema kwamba mtoto anatakiwa kulindwa dhidi ya ukatili, unyanyasaji na mazingira yote ambayo ni hatarishi katika makuzi yake. Na imeenda mbali zaidi na kuweka kabisa adhabu kwamba mtu ama mlezi ama mzazi yoyote atakayekiuka wajibu wake wa kuhakikisha kwamba mtoto wake anapata yale mahitaji niliorodhesha au kumlinda dhidi ya unyanyasaji, basi anaweza kuhukumiwa kifungo kisichozidi miezi 6 ama faini ya milioni 5 ama vyote kwa pamoja. Kwa hiyo tunaona kwamba hivyo ndo sheria inavyosema. Lakini sasa katika uhalisia Bado kunakuwa kuna zile zana za mtu kusema kwamba huyu ni mtoto wangu, nitafanya vyovyote ninavyotaka, usiniingilie, naweza nikamchapa, hujui alichokifanya. Lakini mimi napenda kutoa wito kwamba sheria ipo ya mtoto na ni adhabu na ni kosa la jinai kwa mzazi yoyote ama mlezi, maanake tusisisitize sana kwenye mzazi, wengine wanalelewa na walezi wao, kumtendea mtoto yoyote kitendo cha ukatili ama unyanyasaji ambacho ni udhalilishaji na ni kosa la jinai. Kwa hiyo wajibu wa kumlinda na kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa katika mazingira ambayo ni bora na kwa afya yake na katika ustawi wake wote kwa ujumla, uko kwa jamii nzima, lakini uko kwa mzazi na uko pia kwa mlezi ambaye yule mtoto yuko chini ya mamlaka yake. Kwa hiyo tunapoenda kusherehekea ama kuungana na dunia nzima kwa ujumla kusherehekea siku ya mtoto, nitoe wito ama rai kwa jamii nzima kuhakikisha kwamba wewe unaanza kuwa mlinzi wa mtoto. Usiseme kwamba kwa sababu huyu ni mtoto wa jirani, basi mimi anavyopigwa hainihusu. Nenda katoe taarifa kwa mwenyekiti, kwa mtendaji wa kata kama kituo cha polisi kiko mbali. Lakini kama kituo cha polisi kiko karibu, basi nenda katoe taarifa kituo cha polisi, nenda kwenye ofisi za ustawi wa jamii, tuwalinde watoto wetu, tuhakikishe wanapata haki zao, specifically haki za kuishi katika mazingira ambayo sio ya kinyanyasaji. Lakini pia unapoona kwamba mtoto hapelekwi shule na wazazi hawazingatii kupeleka mtoto shule, usione kwamba kwa sababu sio mtoto wangu basi hainihusu. Nenda katoe taarifa kwa mtendaji wa kata, kwa mtendaji wa kijiji, kwa ofisi ya ustawi wa jamii na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna wale watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, wale ambao tunaona hata kwenye taarifa za habari kwamba mtoto amechomwa, mtoto amekatwa vidole, mtoto yani amefanyiwa ukatili wa aina hiyo. Mimi sidhani kama kile kitendo ambacho kinaripotiwa kwenye taarifa habari siku ile ndicho kitendo cha kwanza. Vile vitendo vinakuwa vilikuwa vinaendelea, lakini ile jamii ambayo inazunguka pale wanaona kwa sababu yule mtoto sio wa kwangu, basi hainihusu. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwamba wajibu wa kuhakikisha yule mtoto anaishi katika mazingira bora ni wa kwako, ni wa kwangu na wa jamii yote kwa ujumla. Kwa hata kama sio mtoto wako wa kumzaa, pale unaposhuhudia hata kama ni mama yake mzazi au baba yake mzazi anamtendea kitendo ambacho ni cha kikatili na cha kudhuru afya yake na ustawi wake kwa ujumla, chukua hatua, nenda kwenye mamlaka ambayo iko karibu, ni kituo cha polisi, ni mtendaji kata, ni ofisi ya kijiji, nenda katoe taarifa. Maafisa ustawi wa jamii wako kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ulinzi wa watoto unaimarika.
Wakili Neema hapa anatoa rai kwa wazazi na jamii juu ya kulinda haki za watoto.
Na napenda kusisitizia juu ya wajibu wa jamii katika kulinda na kuheshimu na kutekeleza haki za watoto. Ingawa nimeanza kwa kuelezea sheria ya mtoto inaelezea hivi na hivi na hivi na hivi, lakini lazima tuelewe kwamba yani asili ya mtoto ni tunakaa naye, tunaishi naye nyumbani. Kama ninaishi naye mimi nyumbani, kuna majirani, kuna jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo sheria inaelezea bayana haki za mtoto, namna ya kumlinda na vitu kama hivyo. Lakini jamii inayozunguka yule mtoto ina wajibu mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba haki zake na maslahi bora ya mtoto yanalindwa. Nimesema kwamba mtu atakaposhuhudia mtoto kwamba ametendewa ukatili, basi aende akaripoti kwenye ofisi ya mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji au kituo cha polisi kwa kuanzia. Lakini ni kitu ambacho mwingine anaweza akaona kwa sababu huyu mtoto sio wa kwangu, basi mwache kwanza, ni baba yake anamwadhibu mtoto, hana adabu huyu mtoto, huyu amekosea sana. Lakini huyu mtoto ana haki, na huyu mtoto ni mtu mzima wa katika miaka 10 mbele ni mtu mzima. Unapoacha aendelee kuwa katika mazingira ambayo ni hatarishi, basi tunatengeneza jamii ambayo itakuwa inaendelea kukumbatia ukatili na haya matendo ambayo tunaona yakishamiri kwenye taarifa za habari na kwenye vyombo vya habari kwamba mtu amempiga mke wake, mke amempiga mume wake. Ni kwa sababu jamii inakuwa imekumbatia watoto wanatendewa haya mambo alafu watu wananyamaza. Lakini mimi na wewe tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba Mtoto yoyote, awe ni wa kwako wa kumzaa, awe ni wa jirani, awe ni wa mdogo wako, wa shangazi yako, anakuwa katika mazingira salama. Na huo wajibu unaenda kwamba utakapoona matendo yoyote yale ya kikatili yametendeka, una wajibu wa kuzuia. Kama unaona huwezi kuzuia, basi nenda karipoti polisi, ustawi wa jamii, kwa ofisi za walinzi wa amani, ndo watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, ili hatua ziweze kufanyika. Na hata kama utakapoona kwa mfano umeripoti kwamba kuna mtoto amefanyiwa ukatili wa kingono, amebakwa, lakini ukaona kwamba ile issue haifanyiwi ufuatiliaji wowote, labda kuna wazazi wameenda wamepeana pesa, wameweza kuyamaliza kinyumbani, una wajibu na unatakiwa kwenda mbele zaidi na kwenda kutoa taarifa katika ngazi za juu, kuona kwamba unamtetea yule mtoto ili maslahi yake yawe bora. Lakini huo wajibu wa jamii nzima unaenda mbali zaidi kwenda mpaka kwenye wajibu wa wadau. Hata sisi wanasheria tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba watoto haki zao zinalindwa na zinaweza kutekelezwa kwa mujibu wa sheria. Na wadau mbalimbali, kwa mfano kama hizi siku za karibuni tumeona kwamba kuna yule mtoto ambaye alikuwa ameshtakiwa kwa kosa la mauaji kwa kushirikiana na mzazi wake, lakini yeye alikuwa anaona kwamba anakaribia kufanya mtihani wa darasa la 7 na akachukua hatua stahiki za kuandika barua kwa viongozi wa magereza na kwa viongozi wa mkoa na kuomba kwamba aweze kufanya mtihani, na akafanikiwa, na Mungu amemsaidia kwamba amefaulu. Je, huyu mtoto angechukuliwa kwamba wewe kwanza ni mshtakiwa huko magereza, huwezi kufanya mtihani, basi haki yake ya elimu isingekuwa imeweza kuthibitika. Lakini wadau waliweza kusimamia, ingawa alikuwa yuko ni mshtakiwa, lakini bado ameweza kufanya mtihani wake na haki yake ya elimu akapata na amefaulu. Na nadhani nimepata taarifa kwamba amepewa kifungo cha nje baada ya kutumikia kifungo chake cha nje yake. Kwa hiyo haki za ana wajibu wake. Kwa hiyo mimi nihakikishe kwamba anawajibika katika anaweza.
Siku ya watoto kwa wote sio tu maadhimisho ya kusherekea watoto jinsi walivyo, lakini pia huongeza ufahamu kuhusu watoto wote ulimwenguni ambao wamepitia ukatili katika aina za unyanyasaji, unyonyaji na ubaguzi. Siku hiyo pia ni kufahamu kuhusu masuala yanayokiuka haki za watoto. Watoto kadhaa wanalazimishwa kufanya kazi kwa sababu ya migogoro ya silaha, kutokuwa na makazi au kuteseka kutokana na tofauti iwe ya kidini, masuala ya wachache au ulemavu. Kwa sasa kuna watoto wapatao milioni 153 katika kikundi cha umri wa miaka 5 hadi 14 wanaolazimishwa kufanya kazi mbalimbali za watoto na unyonyaji, ikiwa ni pamoja na utumwa, ukahaba. Shirika la Kazi Duniani lilipitisha marufuku ya kutokomeza aina mbaya zaidi za ajira ya watoto mwaka 1999. Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.